Hi there, Doris Mocho here and welcome to Story za 254, na leo niko na chawa rais mwenyewe Cassypool.
Balozi wa Mama Samia Suluhu.
Sasa
Balozi wa General Muhonzi. Ndo mimi hapa.
na nikuulize Cassypool, auoni kweli watu hawataki mama kabisa?
Yes. Yes. Watu wanapenda mama, Watanzania wanapenda mama. Sweetheart. Tupige hapa. Tuonge hapa. Huyo mtu wangu huyo. Huyo ni mtu wangu huyo. Yaani huyo ndo nangurumishanga. Yeah. Yes. Niambie.
Ulikuwa unasema watu wanapenda
Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. Wanataka kuwe na mitano tena. Wale ambao wanaongea kwenye interneti, jua ni waongo. Wale ni waongo. Mama anapendwa na kiasi kubwa sana ya Watanzania. Watanzania wanaamini kwa uongozi ya Mama Samia Suluhu. Sio Watanzania peke yake, hata sisi wa Kenya tunaamini kwa uongozi yake, na ndio maana unaona mimi namsupport 100%. Unapata point?
pata.
Ndio unaona namsupport 100%.
Na nikuulize, umeona Boniface Mwangi amevai like ana plan kukuwa president 2027. Ame release alikuwa na press conference akasema he wants to run in 2027. Unaona kweli kama atapata Boniface Mwangi?
Nani? Mgani ule mwenye nini?
Ule sijui kama amepona, I think amepona, yeye ako sawa.
Amepona?
Ako sawa.
Kweli?
Unaona
Na ameponaje haraka hivyo? Ya, naweza kusema kitu moja na nitarudia. Ni ya kwamba kila mtu ana uhuru ya kusema anataka kusimama president. Kama ubunge ilimshinda, Tanzania ilimshinda, atapataje kiti ya urais? Kiti ya urais sio ya watu wenye hawana, nisitumie vibaya, lakini namtakia kila la heri.
You wish him the best.
Yes, we wish him the best. Akikuwa rais wa hii nchi sisi tunahama.
Tunaenda,
Mimi akikuwa rais nahama.
unaenda wapi? Tanzania?
Popote. Lakini siwezi kuimagine rais wangu ni huyo mwenye umemtaja huyo. Lakini kila la heri mimi nilimuombea. Hata siku alipumuliwa kwa kisogo nilimuombea mema. Nikasema apone haraka, maisha yaendelee.
Alafu Cassypool, kwa sababu unajua oh.
Na unajua hawezi kuwa rafiki yangu kwa sababu wewe ukipigana na William Samoei Ruto, wewe ukipigana na mimi, adui yoyote wa William Samoei Ruto ni adui wangu personally. Anybody mwenye anapigana na William Samoei Ruto, he's my enemy. I don't inherit enemies. I only inherit enemies wa William Samoei Ruto. I inherit enemies wa William Samoei Ruto na I inherit enemies wa nani? Wa Mama Samia Suluhu. And I inherit enemies wa nani? Wa Muhonzi na Museveni. I don't inherit enemies. I repeat it. Me as Cassypool, I don't inherit enemies. I only inherit enemies of Mama Samia Suluhu. If you are enemy to Mama Samia Suluhu, you are my enemy. If you are an enemy of William Samoei Ruto, you are my enemy. If you are an enemy of General Muhonzi, you are my enemy. If you are an enemy of Yoweri Kaguta Museveni, you are my enemy. Are you getting my point? Those are the people that I personally value and they are dear to my heart. So in Kenya, anyone who is an enemy of the president is my enemy, William Samoei Ruto. By the virtue that is an enemy of the president, William Samoei Ruto is my enemy. I don't even greet, I don't even say hi to them. If in Tanzania, if you are an enemy of Mama Samia Suluhu, automatically you are my enemy. I don't want even to, don't even say hi to me. Because I cannot eat with an enemy of my mentor. If you are an enemy of Yoweri Kaguta Museveni, His Excellency, you are my enemy. If you are an enemy of General Muhonzi, bad man, long live General Muhonzi, you are my enemy.
Lakini Cassypool, watu wanasema wewe ni kigeugeu kwa sababu juzi ulisema Otile ni number 1, tena ukasema KRG, tena ukasema Willy Paul.
Yes. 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 Yes.
Who is who?
Tunasema kwenye mziki kuko na segment tofauti. Kwenye upande ya Willy Paul anabaki kuwa namba 1. Otile Brown kwa eneo yake anabaki kuwa namba. KRG kwa hiyo dancehall anabaki kuwa namba. KRG does not do music yenye ya kina Otile Brown anafanya. Yeye anafanya dancehall, si anafanya dancehall music. The fact that he's doing dancehall music, he's number one kwa dancehall music. Otile Brown, what he's doing is not what Willy Paul is doing. Kwa eneo ya Otile Brown is number, na kwa eneo ya Willy Paul anabaki kuwa number 1. Unapata hiyo point? Yes, so nikiendorse mtu, jua nina endorse mtu kwa sababu huyo mtu ndo number 1. Na atabaki kuwa namba.
Na hapa
Waulize kama mai nipe maokoto. Niulize, waulize kama mai nipe maokoto.
kweli.
Ah, Hawajainipa. Mimi ndo mtu mwenye nachangamsha hii game, my sister. Bila mimi hizi vitu vyetu, hitu tu vitu twenu mnaita tusanii, hatuwezi kuthrive bila mimi. Mimi ndo nimeamsha game ya Kenya. Game ya Kenya ilikuwa na monopoly ya kuangalia mtu mmoja mrefu mpumbavu ako sasa Amerika. Unapatia point? Vile niliingia nikasema ya kwamba wasanii mjitume, nikapigana collab akapewa mpaka Tanzania. Mimi huyu mwenye nimesimama hapa, huyu Cassypool mwenye unaona. Unapatia point? Juzi nimewaambia kwamba kuna mtoto anaitwa Difubu ameimba kuhusu BN, ameimba kuhusu Savara, ameimba kuhusu Khaligraph, KG Arrow Boy. Nikauliza mbona mpost tu mtoto? Mbona msupport tu mtoto? Kwa vile mna roho chafu, mna roho ya husda. Mnaogopa mtoto atawaosha kwa collab. Mtoto anaimba paka anaimba kwa macurtains. Mtu mwenye nimemwona amemsupport ni mmoja, ni demo wa Facebook. Wengine hawajamsupport. Ni roho chafu, roho ya husda, roho mbaya ambayo ina machungu na watu wadogo wasitoke. Nikamwambia mwache hizo upumbavu zenu. Hamtaishi milele kwa muziki. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Eric Wanu, akaniambia unajua Cassypool, saa hii msanii mwenye tuko naye ni ABCD. Nikamwambia sawa. Lakini tumeona wasanii wakubwa na wamekuja na wameenda. Huyo msanii wako kiburi itamwangusha, na tumeketi pale. Mungu hapendi kiburi. Unapata? Viongozi na umakingo wenye walikuwa na kiburi waliangushwa. Unapatia point? Na ndio maana nimesema kitu moja. Kuna msanii anasema mimi wa Cassypool na ngoja tu nikutane naye nimkate live live. Nataka kuambia msanii kwa hii kamera. Cassypool has nothing to lose. Kwa mkono nitakatana na yeye. Hiyo siwezi kuogopa, nitakukata vibaya sana na nataka kamera ikue nikikukata vibaya. Nikuchambue. Hasa nirudi sana nikuchambue kwenye mic. Nikumharibu kari yako, mimi nipande wewe ushuke. Na kutamani sana wewe msanii mwenye ulisema ni ulijua penye uliongea. Tutafutane. Napiganga watu warefu, napenda kupiga watu warefu. Kwanza wewe watu warefu na vipara napiganga ni kama naua. Napiga mpaka mzizi inakata hewa. Ile inaitwa salafa. Nitamkata vibaya sana. Na kungoja urudi ufanye upuzi ndio unasema wako. Mimi nitapanda nitakushukisha wewe na itakuwa furaha yangu kukuharibia career. Stupid boy. Niambie kitu kingine.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
Kwa stori za nini?
2
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.